Karibu Tuzo Online.
Sana naenda kukutana nao, lakini quality yangu na kikosi nilicho nacho kitaenda kuamua matokeo. Na tumeona, just imagine umemkaribisha mtu kwenye ardhi yako anafunga goli, halijakata dakika 3 mwenyeji anarudisha. It's too marvelous. Kiukweli
Baadhi ya wananchi wanalia na kocha. Selection.
wanaolia na kocha ni mashabiki ambao wameingia kwenye mfumo wa Nabi, yaani wameanza kuishangilia Yanga ya Nabi, hawaijui Yanga misimu mingine nyuma. Waendelee kuongea, lakini kwa mimi pia naweza nikasema kwenye upande wa sabu leo sikuitegemea sabu ya Zawadi Mauya, kwa sababu tukiangalia ni kati ya viungo wengi ambao wana mchezo wa back pass, na Mwarabu ukimchezea mchezo wa back pass, na maana unamruhusu yeye kutoka nyuma kupanda juu, tofauti kwamba ukipeleka mashambulizi unamruhusu yeye kufunguka na kupanda, inakuwa ni ngumu. Sababu ambayo nilitegemea atoke labda Maxi aingie Mudathiri Yahaya. Tunamwona Mudathiri Yahaya ni kiungo ambaye anajua kufanya blocking na kuanzisha mashambulizi. Kwa mimi hapo siwezi kumlaumu kocha kwa sababu ni rotation ambayo anataka kuiona. Aidha akiumia Mudathiri ni nani atacheza. Kwangu ni nzuri, matokeo niliyategemea. Yeah.
Mliyategemea yalotokea?
Nilitegemea.
Kwa mlikuwa hamna uhakika kwamba
Nilikuwa na matokeo mimi nashinda au na suluhu. Sikuwa na imani ya kupoteza kwenye ardhi yangu.
matumaini ya robo finali unayaona mapema hivyo, kwa sababu ni mechi ya pili, bado mechi nne na mechi inayofuata ni ugenini.
Nayaona.
Medeama ambaye ametoka kumfunga, ambaye amekufunga goli 3 nyumbani kwake,
Yeah, nayaona.
na taswira ilikuwa inaonyesha kila mtu ashinde kwake kwanza.
Sawa, kila mtu ashinde kwake, lakini mimi bado naona naingia robo finali. Though nina point moja, lakini bado nina point.
Kwa unazichukua kwa nani hizo nyingine unakuwa?
Naenda kuchukua Medeama.
Huyu ambaye ametoka kumpiga mtu nyumbani.
Naenda kuchukua. Kwani CR alikuwa na mchezo gani? Yanga alimiliki mpira, CR akamiliki matokeo. Ndio tumeenda kudhihirisha ubora wa CR mbele ya Medeama kwamba ameenda kucheza mchezo ambao ameucheza kwao, lakini tumeona kwamba alikubali kufunguka na akala chuma zake ambazo amestahili. Mimi naenda kuchukua point kwake.
Kwenye msimamo sasa hivi mnaonyesha nyinyi ni wa mwisho.
Ya, sisi ni watu wanne, sisi sio wa mwisho kwa sababu bado jarida lile halijafungwa. Young Africa sio wa mwisho. Ni kwamba tuko nafasi ya 4 pale. Ya.
Mmeshika mkia kwa sasa.
We mkia unasema wewe na maneno yako ya kichochezi, lakini naweza kuyamudu. Yaani mkia unausema wewe, lakini jarada lile bado halijafungwa.
Vipi misuli ilikuwa mizito leo?
Msuli hauwezi kuwa mzito kwa sababu Alova, kwa sababu sina msuli, nilikuwa nimevaa beret, ngoja niivae.
Naona umeutupa. Sio kwamba umeutupa bwana.
Ngoja. Hii pia hii pia ni sign ya Ibrahim Bacca.
Sio kama baada ya kuona mambo magumu kwa uacha wewe. Sijakataa, mimi nazungumzia msuli kwa sababu mchana ulikuwa na msuli.
Ngoja. Sijavaa msuli. Umeniona wapi nimevaa msuli? Mimi nimevaa beret, tunajua Ibrahim Bacca amepitia KMKM yani, umeelewa?
Kwa Waarabu wameutoa msuli.
Hawajautoa. Walijaribu kupiga upepo lakini wakakutana na sisi bado tuna steam zetu za kuzuia ule upepo. Alafu mbona mniambii matokeo ya ugenini?
Sasa alama moja ugenini nyingi hiyo.
Ah wewe.
1-1 na mpira mwingi mnyama leo kacheza.
Mnyama yupi unayemwongelea mpira mwingi?
Simba Sports Club.
Ah wewe unashikilia bomba unatoka moja moja kwa mtu, aibu hiyo. Tunasema tunajua next stop ni Morocco. Alafu tunatoka na wale wa Morocco tunakutana hapa. Hiyo tunaita barajeni.
Nini kitatokea? Tupe picha. Itakuwa?
Nasikia kuna mtu kaanzishwa bishoo na watu wamelalamika. Huu ni uongo.
Onana hujauangalia, tupe Onana.
Sijauangalia, Onana hawezi kuwa mchezaji bwana wewe. Onana sio mchezaji. Yaani Onana rais anaweza anastahili akacheze hata stand nitakuwa nimeikosea. Arudi kwao. Yeah.
Do.
Asanteni.
Lakini analipwa hela nyingi huyo.
Analipwa hela nyingi afu matumizi yake ni kuvaa hereni.
Vyema. Still we have a chance, sisi tutajipanga vyema. Wananchi ondoeni wasi, pointi 6 kwa Medeama. Belouizdad akija hatoki, tunayo nafasi sana. It is not over until it is over. Kwa hiyo tutajipanga vizuri, tunao nafasi wananchi, hakuna kukata tamaa. Tuna michezo Medeama nyumbani na ugeni, kwa hiyo tutaenda kucheza karata zetu vizuri, turudishe pointi 6 kwake, na Belouizdad akija hapa tupate pointi 3, tujiwe katika nafasi nzuri, na inshallah tunaweza. We have a good team, we have quality players.
Ndio. FUMAU, katika mchezo wa leo dhidi ya Al Ahly, wapo baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wanalalamikia selection kwa maana ya kikosi ambacho amekianzisha mwalimu, lakini na sabu ambazo zilikuja. Wewe umeona nini katika mchezo wa leo?
Mimi naona ni mwalimu. Mwalimu yeye ndo anakaa na wachezaji, anawatrain wachezaji, anajua leo nani aanze nani atoke. Kwa hiyo ni sehemu tu ya mchezo, na siku zote ukishapoteza mchezo, ukipata sare, ukifungwa, usimsingizie mwalimu. Mimi naona mwalimu amecheza karata zake vizuri, lakini tu tumecheza na Giant, watu wajue tumecheza na mtu mkubwa, kwa hiyo mchezo ulikuwa wa kimataifa zaidi, ulikuwa mkubwa, kwa hiyo tumepata matokeo, alhamdulillah, tutajipanga vizuri.
Vipi matokeo yamekunyong'onyesha?
Hajanyong'onyesha, this is a football.
Alafu mao au unajikaza?
Kweli brother, kunyong'onyesha kupo. Unajua ukishakuwa na matarajio ya kushinda, alafu akaja mengine unanyong'onyea, lakini uwezo kusema hapa ndo tayari wewe ndo unakuja ufe. Ukishapigwa risasi ya bega, mkono huu unafanya kazi mwingine, pambana nao kidogo unaweza ukajitetea. Kwa hiyo sisi tunayo nafasi bado na tutafanya vizuri.
Mapema tu watu wanasema ah, vipi mbona kama tumuelewi Pila Gamondi, mbona kama tulielewi.
Pila Gamondi litatiki, watu wasubiri. Hajaanza hivi, ameanza vizuri na atafanya vizuri zaidi. Unajua watu hawajui kwenye mpira inabidi ukubaliane na matokeo yanakuja mbele yako, utajipanga. Na ukubwa wa timu unakuwaje? Ndio sehemu kama hizi. Na mashabiki bora wanatokea wapi? Ndio sehemu kama hizi. Mchezo mmoja tumepoteza, mwingine tumepata sare, kwa hiyo tunaenda kujipanga vyema kwenye michezo inayofuata. Tuna Medeama, inabidi tucheze karata zetu vizuri, tuhakikishe kule kwake tunamfunga, akija Benjamin Mkapa dakika 90 kwake ziwe za moto, alambe magoli. Kwa Belouizdad pia hivyo hivyo. Kwa hiyo tuna uwezo na tunaamini tutathubutu, tutapata ushindi.
Ni rahisi hivyo kupata pointi 6 kwa Medeama, maanake tunaona haya alokufunga wewe yeye kamfunga.
It is possible, inawezekana, possible kabisa. Kwa hiyo Medeama basi tutashughulika naye. Yaani Medeama basi ajue ametangaza vita na sisi. Ametangaza vita na sisi.
Mao vipi kikosi kipana kipo? Kuna wakati ulikuwa unaangalia hivi aingie nani, mahesabu yanagoma.
Kikosi kipana kipo, imeingia sabu, imeongeza chachu, tumepata goli la kurudisha. Kwa hiyo naamini kama dakika zingeendelea tungepata goli la kusawazisha, lakini ndo mchezo one time moja unatamani dakika zirudi nyuma haziwezi kurudi. Kwa hiyo tutajipanga vizuri, wananchi, si hakuna kukata tamaa. Ndio maana kauli yetu inakuwa daima mbele, nyuma mwiko tunasonga mbele.
Msimamo unaonyesha kwamba nyinyi ni wa mwisho sasa hivi, kwa maana mnashika nafasi ya 4.
Wa mwisho inshallah tutabadilisha ile takwimu, ule msimamo utatoka kwenye wa mwisho, tutapanda pale juu inshallah.
Kuna timu ya kuifunga kweli kwenye kundi lenu pale?
Medeama, Al Ahly pia kwake, Belouizdad nyumbani. Kila kitu kinawezekana brother, hakuna kitu ambacho kinashindikana kwenye football. Kwani alitegemea atakuja kupata sare ya goli moja? Na mimi
Performance ya Abaka.
good performance, good performance. Siku zote amekuwa na kiwango bora, kwa hiyo mimi nampongeza, ametimiza majukumu yake, lakini mistake ambazo zimetuadhibu kwa goli moja ambayo tukasawazisha. Kwa hiyo ni sehemu ya mchezo, mimi naamini hapo.
Umemwona Diarra lakini leo karudi kwenye eneo lake.
Screen protector na amecheza vizuri, anaonyesha kwa nini golikipa bora wa mara zote. Kwa hiyo kongole kwake. Vijana nadhani watakaa na mwalimu wa saikolojia atawaseti vizuri, tupate ushindi, tuendelee kwenye michezo inayofuata.
Safari vipi, mnaenda kibabe au kinyonge?
Kibabe, kwani tunaongea kwa nini?
Eh?
Yaani unanyongea mwananchi kwa nini?
Mnatoka kupata sare mnaenda sehemu ambayo jamaa katoka kumchapa mbabe wenu.
Asa Medeama anakuambia akatangaza vita kwetu sisi. Sisi tushakuwa mara kadhaa, si tena jambo geni kushinda ugenini. Kwa hiyo tafanya hivyo.
Kwa hamwendi kinyonge.
Hatuendi kinyonge.
Eh?
Tumuogope nani sasa?
Watu wanasema mmeshindwa, hata kumsema mtamfundisha Simba na kumfunga Allah hali mmeshindwa.
Sasa tumepata sare, na wao wamepata sare, tutajipanga michezo inayofuata.
Kamau mtani kule umemuona leo kapiga pira jingi sana.
Naam. Bila lao nimeliangalia pila bovu brother. Pila bovu. Hamna pira alocheza.
Mbona wenyewe wanasema sasa tumepiga mpira mkubwa bora afadhali.
Ni sehemu ya kujitia matumaini tu, lakini hakuna mpira.
Wanasema bora wao kuliko nyinyi.
Wacheza na makirikiri alile ndugu yangu.
Wewe Somba Onana.
Mama yule hamna mtu. Yule Onana, Onana hamna mtu shughuli.
Fabrice Luamba.
Yule naye mpaka paka na Pacome. Pacome mwenyewe anafanya kazi. Yeye anapaka hapa afanya Pacome. Wachezaji wanaiga bwana. Ja utupu.
Mau pole sana.
Sio pole bwana, sema asante.
Mimi niseme asante.
Mwanangu unapaa msuli atakauchomoa.
Sio uchomokishe na mkanda, si unaona?
Kumbe mpiga na mkanda.
Mimi nakiona kidogo she.
Kidogo pa kuchomoka.
Bwana, kuna muda watu wamekosa lile goli, watu wakasema ah, ng'ombe Zanzibar yule kafanya kazi yule. Na golikipa.
Diarra ubora tu wa Diarra, sio ng'ombe Zanzibar.
Na unajua na kuna nyingine kakosa yeye mwenyewe kamchukua mtu.
Sio ng'ombe Zanzibar.
Wakakosa wakatoa jamaa akafanya hivi juu.
Basi tu quality yao mbovu.
Sitau karibu shughuli.
Besta.
Tabulele imedoda.
Tabulela haijadoda ila imepooza. Imepooza kidogo ila haijadoda Tabulele.
Haijadoda.
Kwa nini imepooza?
Haijadoda. Unajua kitu unachokitarajia kisipokuja kina quality.
Dogo alikuwa anaperform mumuelewi pale muda.
Tulikuwa tunamuelewa Tabulele la kipindi kile muda ule bado hatuja bila.
Watu hamna hamu kabisa na Tabulele.
Tunaye hamu bwana, wewe vipi? Tabulele tunaye hamu.
Mama hamna hamu bwana Tabulele.
Pamoja sana tunaye naye Tabulele.
Siondoke kwanza huyu bwana.
Tabulele tuna hamu naye bwana. Tuna hamu naye Tabulele.
Apande jukwani tena.
Inshallah fresh.
Tabulele?
La.
Bwana, shukrani.
Simba amemchukua nini?
Tabulele la.
Misondo umepigaje hapo?
Misomisondo anazingua.
Wangeshinda leo angekuja kuwapokea airport anapiga misondo.
Misomisondo naye akae huko huko alipoajiliwa. Akae huko alipoajiliwa, Misomisondo atupigia nini?
Asi anaenda na News Sports pale, watu wanataka keyboard.
Mimi na mimi nitajipanga kwenye mchezo unaofuata.
Kapumzike bwana Fumau, kapumzike.
Pamoja sana.